Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ErastoBe Food Product. Nipende kukukaribisha katika mwendelezo wa masomo haya yanayohusiana na afya ndugu mtazamaji, ili uweze kujifunza. Kwa siku ya leo nataka nikuelekeze makundi kama 7 ya vyakula ambavyo hupandisha kinga kwa kasi. Endapo utabase na vyakula hivi ambavyo naenda kukuelekeza leo hii, kama utavitumia mara kwa mara, basi kinga zako zitapanda na zitaimarika zaidi, hata kama unasumbuliwa na baadhi ya magonjwa fulani fulani. Endapo utatumia makundi haya ya vyakula, basi utaimarisha kinga zako maradufu. Na kundi la kwanza au group la kwanza ya vyakula ambavyo huongeza kinga au pandisha kinga kwa kasi ni pamoja na kundi la vyakula vyenye vitamini C, tunaita ascorbic acid. Ugunduzi wa vitamini C ilileta mapinduzi makubwa sana katika lishe. Vitamini C tunaweza tukapata kwenye jamii za citrus fruits, ni group la matunda lenye uchachu, mfano maboflo, machenza, malimao, machungwa. Hivyo vyote vina vitamini C kwa kiasi kikubwa. Na kingine pamoja na pilipili hoho aina zote, hasa pilipili hoho nyekundu, ya kijani. Kwa hivyo unaweza ukachukua karoti ukakatakata na pilipili hoho pamoja na cabbage, alafu ukakamulia limao, unaona, baada ya kuvipitisha kwenye moto kidogo. Kwa hiyo penda kutumia kachumbari hiyo, itakusaidia sana. Lakini pia spinach ambayo ina calcium nyingi, vile vile ni nzuri sana kwa kuimarisha seli zako na kufanya kinga ziwe juu zaidi. Usikose hivi vyakula, angalau kwa siku pata hata mojawapo, itakusaidia sana na itaweka kinga zako kuwa vizuri. Na group la pili ni kundi la vitamini E, vyakula vyenye vitamini E tunaita tocopherol. Ni kundi ambalo hufanya maajabu sana katika kuimarisha kinga. Mara nyingi nimewahi kuongelea hili kwamba kati ya vitamini ambavyo ni muhimu sana katika mwili wa binadamu ni pamoja na vitamini C, ascorbic acid, vitamini E, tocopherols pamoja na vitamini B complex. Vitamini E hulinda seli dhidi ya mashambulizi, lakini pia hulinda ngozi yako pamoja na macho yako ili yaweze kuona vizuri. Kwa hivyo ngozi itakuwa na mng'ao mzuri na utakuwa na kinga safi sana baada ya seli kushibishwa. Seli nyingi sana zinakufa kila baada ya muda fulani, seli nyingi sana zinakufa. Je, kama zitapungua na wewe huongezi, hazizalishi kwa kasi, so unaona itakuwa ni hatari sana na ni rahisi magonjwa kutushambulia. Kwa hiyo vitamini E tunaweza tukapata kwenye mbegu za maboga. Ndio maana napenda sana kuambia watu watengeneze mchanganyiko wa mbegu za maboga, mbegu za alizeti, ufuta, korosho pamoja na almond. Ukipata huo unga vizuri, baada ya kuvikaanga ukavisaga, ukatumia vijiko vyako vikubwa vitatu kutwa mara tatu kwenye uji mwepesi au kwenye maziwa mgando, itakusaidia sana kuimarisha kinga zako. Mafuta ya zaituni, mafuta ya parachichi, mafuta ya karanga, vyote hivi tunapata vitamini E. Hivyo basi unaweza ukachukua ukaandaa chakula chako vizuri, ukishaweka kwenye bakuli ndio unachota mafuta haya unaweka pale kwa juu, changanya, kula. Usikose mafuta ya parachichi, usikose mafuta ya karanga, usikose mafuta ya zaituni kwako, itakusaidia sana. Lakini mbegu za alizeti unaweza ukazikaanga, ukachanganya na korosho, ukachanganya na almond, ukachanganya na mbegu za maboga, alafu ukapata unga ukatumia kwenye uji kila siku. Kwa hiyo unga huu utengeneze, kwa sababu pia itakukinga na saratani aina mbalimbali katika mwili wako. Saratani inaogopa sana. Tumia hivyo vitu, usivikose kwako. Pia katika group hili kuna spinach, kuna mboga aina ya broccoli, kuna cabbage. Tumia kadri uwezavyo. Kwa hivyo basi ukiangalia vizuri utaona kwamba cabbage na spinach utakiwi kukosa kwako au mezani kwako, kwa sababu vina contain vitu ambavyo ni vizuri sana kwa afya yako. Na group la tatu ni kundi la vitamini D, tunaita calciferol. Inasaidia sana ufyonzaji wa calcium katika mwili wako. Katika kundi hili vitamini D ni muhimu sana katika kuimarisha kinga zako. Si kwamba vyakula vyote vinakufaa, lakini kuna makundi ya vyakula ambavyo vinakufaa ili kinga zako ziweze kuimarika na seli ziweze kuzalishwa kwa kasi. Mara nyingi katika lishe tuna vitamini D ya tatu na vitamini D ya pili. Vitamini D ya tatu inatengenezwa automatic katika miili yetu na miili ya wanyama na huhifadhiwa katika ini, yani liver. Unaona? Lakini kuna vitamini D ya pili. Vitamini D ya pili inapatikana kwa njia mbili. Njia ya kwanza inapatikana kwa kutengenezwa viwandani.
Mfano kuna hizi capsules ambazo za vitamin D ambazo ni pharmaceutical preparation wanazitengeneza au makampuni yanayozalisha food supplement wanatuletea. Lakini njia namba 2, vitamin D ya pili tunapata kwa njia ya mwanga wa jua ambayo inakuwa inapia kwenye ngozi zetu. Kwa hiyo mwanga wa jua inakuwa ni kichocheo na inajitokeza na inabia attached na nini na ngozi zetu. Kwa hivyo tunapata vitamin D ya pili. Mfano hata kwenye maziwa, kwenye mayai, mayai ya kuku wa kienyeji unaweza kula hata mara 3 kwa wiki, inaweza ikakutosha. Sio kila siku mayai, hapana. Na group lingine ni group la zinki, vyakula vya zinki. Zinki ni madini muhimu sana katika mwili wa binadamu, ni muhimu sana katika mwili wa binadamu. Endapo utapata zinki vizuri, itakukinga dhidi ya magonjwa mengi sana na seli zako zitaimarika zaidi. Ni chakula cha cells. Zinki tunapata kwenye mbegu za maboga, korosho, almond pia tunapata hizo, unaweza ukazisaga kwa pamoja. Kuna mchele wa brown rice, mchele nzima ni nzuri sana, ina zinki, itakusaidia mbali na fibers. Lakini pia kuna oats. Na kundi la tano ni kundi la vitamini A. Vitamini A ni vitamini ambayo inalinda seli, utando wa seli ili isishambuliwe kiurahisi, lakini pia huzalisha seli. Ni vitu ambavyo ukivitumia sana kinga zitaimarika zaidi, haijalishi unaumwa ugonjwa gani. Mfano kuna carrots, maboga, yani squash ina vitamini A kwa kiasi kikubwa. Kuna spinach ina vitamini A kwa kiasi kikubwa, ni nzuri. Hapo sasa nimeiongelea zaidi ya mara 3 spinach. Spinach na cabbage usikose, itakusaidia sana. Kwa mfano zile carrot unaweza ukazikatakata vizuri, ukachukua na cabbage, ukachukua na kitunguu maji, alafu ukakamulia limao, ama ukachukua ule unga wako ukanyunyizia, ukaipasha kidogo, ukachukua na mafuta ya karanga au mafuta ya zaituni ukaweka. I say itakusaidia sana. Na kundi la sita ni kundi la probiotics pamoja na prebiotics. Vitu vya aina mbili. Yogurt, maziwa mgando. Maziwa mgando ni nzuri kwa tumbo kwa sababu ina bakteria wazuri. Kuna kitunguu swaumu, ni probiotic moja nzuri sana. Kuna asparagus ni nzuri sana. Kuna ndizi mbivu, tumia angalau 3 au 2 kwa siku. Kuna kimea, kwa mfano kimea cha ngano au kimea cha ulezi au kimea cha flaxseed au kimea cha chia seed. Na kundi la mwisho ni kundi la omega ya 3 fatty acid. Tumia mafuta ya samaki, ni nzuri. Lakini pia kuna omega ya 3 ambayo inatoka jamii za mbegu kama flaxseed. Mafuta ya flaxseed ni nzuri sana na ina omega ya 3 kama ile inayopatikana kwenye mafuta ya samaki. Kwa hivyo flaxseed unaweza ukasaga ukachanganya kwenye yule unga wako. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza makundi ya vyakula ambavyo ni vya muhimu sana katika kuimarisha kinga zetu. Hebu tutumie kwa afya bora zaidi. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.